Okay, bwana, ukizungumzia wasanii wakubwa katika bara hili la Afrika, basi utaweza kuwataja wasanii wale wanaopatikana katika nchi ya Nigeria, na hapa namzungumzia mtu mzima Burna Boy, Wizkid na mtu mzima Davido. Bwana, watu hao watatu wamechangia mchango mkubwa kwelikweli katika gemu hili la muziki wa hapa Afrika kulipeleka mbali zaidi na kuwa katika level zile za international. Tunawazi kabisa kwamba wamekuwa wakiparticipate katika majukwaa makubwa katika mabara yale ya Ulaya, na pia vile vile tunawazi kabisa kwamba washirikiana na watu wakubwa katika mabara yale ya Ulaya. Sasa siku ya leo kuna habari ya moto kwelikweli, na hii ni habari ambayo tunakuonyesha wazi kabisa kwamba mtu mzima Davido kutoka pale nchini Nigeria amefanya jambo kubwa kwelikweli, na jambo hili limeenda moja kwa moja kwa mtu mzima harmonize. Bado tukumbuke kwamba watu wa zamani walikuwa wakisema kwamba mziki ni uhuni na mziki ni kazi ambayo vijana wengi wamekuwa wakiifuatilia, lakini haina mwelekeo mzuri ama haina maslahi mazuri kwa jamii nzima hii ya Tanzania na jamii nzima hii ya Afrika. Lakini tunawazi kabisa kwamba sasa hivi wazazi wamekuwa wakielewa kwamba mziki ni kazi ya vijana na pia vile vile mziki ni ajira kweli kweli ambayo inapa mafanikio makubwa vijana wa kileo na vijana wa sasa hivi katika karne hii ya 21. Bwana, tunafahamu kwamba mtu mzima Davido ana magari mengi kweli ya kifahari, lakini pia siku ya leo amefanya jambo ambalo limeweza kushangaza watu wengi baada ya kuongeza gari lingine la gharama kubwa kweli kweli katika yadi yake pale nyumbani kwake. Bwana, mtu mzima Davido ameweza kufanya jambo hilo, na pia tunafahamu kwamba gari hii ambayo amenunua siku ile ya karibuni, siku za karibuni, ni jambo ambalo limewashtua watu wengi kweli kweli katika upande mzima wa wasanii katika upande huu wa Afrika nzima, kwa jamii nzima hii ya Kiafrika. Tunawazi kabisa kwamba Davido amenunua gari mpya kabisa ya Lamborghini takribani thamani ya bilioni 1.27 pesa hizo za Kitanzania ukizibadilisha katika pesa zile za Kimarekani na kwenda katika upande huu wa Tanzania shillings. Hii ni ishara ya wazi kabisa kwamba mziki unalipa na mziki una faida kubwa kwelikweli kama ukifanya kwa juhudi na kama ukifuatilia vizuri jinsi ya kutunga mashairi yako na jinsi ya kufanya promotion katika mziki ambao unaofanya katika bara hili la Afrika. Bwana, hii ni ishara ya wazi kabisa kwamba mziki umekuwa ni ajira kubwa kwa vijana wa nchi hizi za Afrika. Lakini kuna ujumbe mkubwa ambao mtu mzima Davido ameweza kuandika baada ya kuwa gari yake hiyo Lamborghini ikiwa njiani ikitoka pale nchini Marekani ikiwa inakuja katika upande mzima wa Nigeria, katika upande wa nyumbani kwake. Sasa ukiangalia hizo picha ambazo nimekuwekea hapo inaonyesha wazi kabisa kwamba kuna gari ambayo ipo kulia kwako hapo ambayo imepakiwa katika container, ikiwa kabisa ndani ya container ikiwa salama peke yake na ikiwa katika mikono salama. Lakini unaona wazi kabisa kwamba gari hiyo imepakiwa katika container ikiwa inajiandaa kusafirishwa katika upande kutoka Marekani na kwenda katika nchi ile ya Nigeria katika bara hili la Afrika. Sasa kuna ujumbe ambao ameweza kuandika hapa mtu mzima ameweza kuandika hapa mtu mzima Davido, na ujumbe huu umeenda moja kwa moja kwa wasanii ambao wanapatikana katika nchi hizi za Afrika na ambao wanapatikana katika Afrika nzima kwa ujumla kabisa, wasanii wote na watu wote ambao wanapatikana katika nchi hizi za Afrika. Cha kwanza alipost hiyo picha ambayo unaweza kuona hapo, hiyo picha ya gari likiwa limekaa linataka kuingia katika container, na pia vile vile akaenda kuandika no matter what it's family first. Hii ni ishara ya wazi kabisa kwamba kitu chochote kinachotokea basi familia kwanza. Na pia kuna picha nyingine ambayo ameweza kuposti ikionyesha wazi kabisa kuna Lamborghini pembeni, lakini pia kuna ujumbe ambao ameweza kuandika kwamba my baby on the way. Hii ni ishara ya wazi kabisa kwamba gari yake hiyo mpya inakuja na iko njiani kutokea pale Marekani na kuja katika nchi yake ile ya Nigeria. Bwana, mambo ni moto kwelikweli kwa upande mzima wa Davido na gari yake hiyo kubwa kwelikweli ya gharama kwelikweli zaidi ya bilioni 1.27 kununuliwa kwa gari hii ya aina ya Lamborghini kutoka pale nchini Marekani na kuja katika mikono salama ya Davido. Bwana, ukiwa kama mdau, hakikisha comment yako swala hili, tuambie wewe kwa maoni yako unatoa maoni gani kuhusu swala hili ambalo tumeongea siku ya leo, na pia vile vile hakikisha una subscribe kwa update zaidi. Langu jina naitwa Chapo, next time tutaonana. Peace, bye bye.